Ya, ligi kuu ya soka Tanzania bara imeendelea kwa michezo kadhaa. Tumeona Pamba ameshinda mchezo wake wa pili kwenye ligi na kutoka kule ambapo mkiani yupo. Na kwenye mchezo ambao Pamba ameweza kushinda goli 1-0, kuna vitu vingi vizuri ambavyo ukiangalia, lakini kuna baadhi ya matukio ambayo hayakuwa mazuri sana. Kwa mfano mchezaji Ramazan Salum Chabwedo aliweza kuomba msamaha baada ya tendo ambalo amekuwa amefanya ambalo sio la kiungwana. Kitu ambacho nimemsifia bwana mdogo ni kwamba amegundua nini kosa lake na ameweza kuomba msamaha. Lakini ukirejea kwenye ligi yenyewe tunaona ushindani upo mkubwa sana. Ligi ya kuu ya soka Tanzania bara mpaka sasa hivi ukishinda nafasi moja, ukishinda mchezo mmoja unasogea nafasi mbili tatu. Kwa hiyo moja ya ligi nzuri sana ambayo tunashuhudia msimu huu, na ukiangalia baadhi ya vitu ambavyo vinatokea dirisha dogo, naamini kuna timu ambazo zitaenda kufanya usajili mkubwa sana. Wakiwa mwenyewe Pamba wanahitaji kuongeza baadhi ya maeneo kwenye eneo la kushambulia. Ni timu ambayo inaonekana ina baadhi ya makosa kidogo, kwa sababu wanatengeneza nafasi, watengeneza nafasi nyingi sana, wanatumia mawinga ambao uwezo wao mdogo wa kufanya vizuri, lakini naona moja ya timu ambayo itaenda kufanya vizuri sana. Lakini pia leo nimeona tetesi, unajua tunaelekea kwenye dirisha dogo, kuna baadhi ya wachezaji Deus Kaseke ambaye anatajwa zaidi kujiunga na klabu ya Pamba. Kwangu mimi kama Pamba atampata, ina maana atakuwa ameongeza kitu kwenye eneo la kushambulia, kwa sababu ni mchezaji ambaye ana uwezo wa kuingia na anaenda kuongeza confidence kwenye eneo la kushambulia, experience yake ni kubwa. Wachezaji ambao wanacheza kina Pauline Kasindi, kuna muda anajaribu kucheza winga lakini bado hakupi kile kitu ambacho anakihitajia. Siku zote mchezaji winga anapaswa pia kuwa na spidi kubwa. Lakini pia anatajwa Kevin Yondan kujiunga na timu ya Pamba, naamini kuna kitu kubwa ambacho anaweza akaenda kuongeza experience yake. Wapo akina Ulichumu, wapo Samson Madereke, yupo Mtobestia, lakini yupo pia Justin Omar, mmoja wa walinzi wazuri, lakini kwangu mimi naona kuna baadhi ya maeneo yanakosa baadhi ya uzoefu, ndio maana ukiangalia msimu wameruhusu penalty kadhaa kufungwa. Lakini mchezaji mwingine ambao nimeona Jonathan Ikangalombo, Jonathan Ikanga, mmoja ya wachezaji ambao wamecheza AS Vita, anatajwa pia yupo kwenye mazungumzo na timu ya Kariakoo, na sio mwingine, naizungumzia Dar es Salaam Young Africans. Huyu ni mchezaji ambaye amecheza pamoja na Elie Mpanzu, Elie Mpanzu ambaye amejiunga na klabu ya Simba, dirisha dogo anasubiria ili apate kibali cha kucheza rasmi. Kwa hiyo kama Yanga atapata mchezaji, kwangu mimi atasaidia. Huyu ni winga kulia ambaye amewahi pia kucheza timu ya taifa ya Kongo. Shida ya Yanga mojawapo ambayo naiona, ukiondoa winga, wana winga ambaye ana uwezo wa kukimbia. Pacome Zouzoua, yes, kila alichofanya dhidi ya Namungo kwangu mimi ndo kinapaswa kwa mchezaji aweze kufanya anayotokea pembeni, awe na mikimbio ya kwenda mbali zaidi kwa speed zaidi. Lakini ukiwa na winga ambaye mkishindwa formation ya kucheza pass pass tufike eneo la mwisho, basi mtategemea mchezaji ambaye mwenye eneo winga ambaye mwenye uwezo wa kukimbia umbali mrefu ili aweze kusababisha. Kwa hiyo hii ni baadhi ya taarifa ambazo usajili zinaendelea, na kama Yanga atampata ina maana ataongeza kitu. Kwenye kikosi cha Yanga nikiangalia kuna baadhi ya wachezaji wanahitaji kuongezeka. Kwa mfano kiungo mkabaji ambao anacheza eneo ambalo anapatikana Khalid Aucho, kwangu mimi limekuwa na shida kidogo, kwa sababu ukiangalia mara nyingi Duke Abuya amejitahidi kucheza vizuri sana, lakini wanapaswa wampate kiungo typically ambaye yeye atakuwa ni mzuiaji wakati timu inaenda kushambulia na idadi kubwa ya wachezaji. Fullbacks za Yanga zote zinapenda kushambulia, unampaswa kiungo abaki kwenye eneo lake, kwenye ile deal ile abaki, ili wakati wanapopigiwa counter attack, kama fullback, kama central back mmoja atakuwa ameenda kukava eneo ya fullback, basi kiungo ashuke chini kwenda kuzuia pale ambapo kiungo anapopaswa kucheza. Yani fullback, central back wala wawili wakibaki na kiungo mmoja, kama beki mmoja ataenda upande wa kulia kukaba labda yao wamepanda, yeye anashuka katikati, wanabaki mabeki wawili, shape yao inabaki strong zaidi. Kama mpira umepigwa karibu na yeye, basi ataenda pembeni, hao mabeki wawili wanabaki wakati. Kwa hiyo huyo kiungo mwenye hiyo sifa ambaye asiyekuwa na tamaa ya kupanda mbele wakati timu inashambulia, Yanga wakimpata huyo, naamini kuna kitu kikubwa atakuwa ametibu. Lakini pia winga mmoja wakimpata, of course itaongeza kitu kwenye timu yao. Nimeona pia hata safu ya ulinzi kidogo wanalegalega. Sasa pale kumsajili mchezaji wa kimataifa ni uongo. Kwangu mimi wanaweza kumrudisha Shaibu Mtita ambaye yupo kwa mkopo kwenye klabu ya Wakiso kule nchini Uganda, lakini pia wale wakina Amis Nanguka, mmoja vijana ambao wanaweza wakawapandisha. Kuna baadhi ya mechi wanaweza wakacheza kwa sababu experience wanaendelea kuipata. Yanga wanapaswa kufanya hayo maboresho machache. Hizo ndo timu ambazo naona kwangu mimi ili ziweze kufanya vizuri. Naye Simba nao wanahitaji maingizo mawili matatu, moja au mawili, kwa sababu tayari Elie Mpanzu ameshaingia. Wakimpata mchezaji mwingine mmoja ambaye ataenda kuongeza, naamini kuna kitu kizuri ambacho kitaenda kuongezeka kwenye timu yao. Hiko ndo kitu ambacho nakiona kuelekea.
Ligi mpaka sasa hivi, lakini ligi ya msimu huu ni ligi ngumu sana, watu wanapaswa kujipanga vizuri, na timu nyingi zimekuwa na makocha bora kiufundi. Ukienda kuangalia kama ukikaa jukwani, unaona kabisa timu ambazo zimefundishwa, timu zina flow kuanzia golini kwenda mpaka katikati mpaka eneo la mwisho, hata kwenye kuzuia unaona timu haziachi nafasi kubwa. Ndio maana kwa hizi mechi za karibuni kidogo idadi ya magoli yamepungua. Simba unaona inashinda ugenini kwa goli 1-0. Sio kwamba Simba wabovu, ila wapinzani wamejua unapocheza na Simba, unapocheza na Yanga unapaswa kuwa compact, kuziba nafasi, kwa sababu mpira ni mchezo wa muda na nafasi. Ukimnyima mtu nafasi ni ngumu sana kupita hata kama muda umemwachia. Kwa hiyo mimi ninachokiona kuna improvement kubwa sana ya ligi, na kama tutaendelea hivi, na hata baadhi ya wachezaji wanatazama, kwa mfano Idi Suleiman Nado naye amekuwa kwenye kiwango bora sana. Azam ambayo Rachid Taoussi imekuwa bora sana. Ukiangalia mtu kama Faisal Salum Fei Toto anaendelea kufunga kila siku, anazidi kuassist. Nasor Saadun naye ipo kwenye kiwango bora sana. Wameshinda mchezo 7 mfululizo, sio kitu rahisi sana kwa timu kushinda michezo 7. Yanga alishinda michezo 8 mfululizo, Azam anaenda ameshinda mchezo wa 7 na ana uwezo pia kushinda mchezo wa 8 kwa sababu ipo kwenye form bora sana. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo vizuri msimu huu usipojipanga unaweza ukafungwa kwenye nafasi yoyote. Jina langu ni PDEC_, endelea kufuatilia PIDECK TV, subscribe pale, follow Instagram PDEC_, subscribe PIDECK TV YouTube. Naamini utakuwa umefanya jambo la maana sana. Uchambuzi kama huu utaendelea kuja kila siku. Wewe baki hapo hapo PIDECK TV.
PIDECK